Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu salamu ya kimataifa. Kama Mungu amekubariki na uhai, nisalimie tu, nisalimie tu. Kwanza kabisa, hata kabla sijaongea kila ambacho nataka kuongea, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu hii safari haijakuwa rahisi. Imekuwa rahisi, haijakuwa rahisi hata kidogo. Lakini wakati nilimuita Mungu nikamwambia hii safari siwezi tembea peke yangu, Mungu ameweza kutembea pamoja nami. Huyu amelala hapa, hata akiamka leo hii anaweza kuwa na ushuhuda ya kwamba mimi sijamuondokea na nimefanya yangu na ile ingine nimeachia Mungu. Kwanza katika kifo cha Alice ambaye ni dada yangu, hata mamangu ajui kwa nini nikawa pasta na ilianza wapi. Baada ya masomo, dada yangu tuliweza kuongea nikiwa Nairobi, na akanishauri akaniambia kwamba nisije nikapotea, niendelee kushikilia ule Mungu ambaye niliweza kumtoa kwa Pastor Mange. Na basi hivyo kwa ushauri wake ndivyo mimi nikaendelea na kugongana na shetani na kukimbizana na shetani. Hili jambo limenifunza mambo mawili ambayo ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ambayo nimejifunza kutoka hili jambo ni kwamba maisha ya mwanadamu ina majira mbili. Majira ya kwanza ni majira yale ambayo yanaambatana na mema na ambayo kila mwanadamu wa kawaida angependa sana kupendelea yawe ndiyo majira ambayo anaweza kuwa anatembea nayo. Mwanadamu yoyote akiulizwa wakati wa mema ndio anataka sana. Majira ya pili ni majira ambayo ni majira ya huzuni ambayo yameambatana na uchungu na kuomboleza katika maisha yetu, na ambayo hakuna mwanadamu wa kawaida huwa anapenda haya majira katika maisha yao. Na katika haya majira ya uchungu na ya kuomboleza, nikagundua jambo moja, ya kwamba ni majira ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anaweza akajidhihirisha katika majira ya uchungu, ya kuomboleza. Kwa nini? Kwa sababu wakati ninalia, Mungu anatuma watu watutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una huzuni, wakati mambo mazito yamekupata, Mwenyezi Mungu huwa anatuma watu wanakushikilia, malaika wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msikufe moyo wengine mnaopitia magumu. Magonjwa ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tu nikutie nguvu na nisome kile ambacho nataka kusoma. Kwa hivyo Mungu awabariki. Niko na speech kidogo hapa from the time I was with my sister. Kama wakati tulitoka huku, kama hatukuwa pamoja, hatungerudi tena hapa. Vile tulitoka ndivyo tumerudi, kumaanisha tumekuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kile inaniuma sana, dada yangu, kwa hawa watoto wote isipokuwa Kalonzo, ndiye yule mtoto ambaye nimembeba sana nikiwa na mama yangu, tukitembea huku na kule, tukitafuta vibarua, na hata wengine wenyu mlituajiri, si ndio? Na huu ndio mtoto ambaye nimebeba kwa muda mrefu, na hata ningembeba akiwa kwa mgongo, mamangu akilima pale na mimi niko na yeye hapa. But kwa sababu Mungu amefanya yale ambayo amefanya, wacha turuhusu Mungu afanye yake. Bwana Yesu asifiwe. I want to read a speech of the brothers. To my beloved sister, Alice Mwende, I first take this privileged opportunity to thank God for the everything He has done in our life. I thank God for grace and more mercy in our life. Date 10 September 2025, few days ago, heaven received an angel.
by the name Alice Mwende. Ndivyo siku ambayo alikufa saa 5 za usiku. The word cannot explain how painful and how it is has been losing you. As I wake up today, it was not easy. I remember it was a few days ago, I received the call about your sickness and racing to save you, crying and praying with all my heart that you would wake up. But suddenly, I tried my level best to save your life, but God had another plan for you, Alice. Alice Mwende, as time goes on, there is not a day that goes by that I don't think of you. They say that time heals all the wounds, but this wound is far too deep. It has been few days since you left this world, and despite the immense loss and pain I feel, I have come to learn that no matter what we have gone through, we must continue to move forward and keep our faith. You of all people have touched me that we must grow from each experience, even the time like this. I am so grateful to God for every day that I am alive and for all the blessing He has posted upon me. But the most important, I am utterly grateful that I have had the gift of an amazing sister who, though left this world too soon, was so real and true. Mwende, today, as I continue to honor your memory, I want you to know that you are not just a sister to me, but a friend, a shoulder to lean on, a listening ear, my partner in advice. Thank you for being my good sister for the time we have been together. Thank you for teaching me how to appreciate every good deed in our life. Lastly, Bwana Yesu asifiwe. Hii nataka msikie because I did not hear my parents declaring this, and I want to declare it. As I finish, I want to declare my sister's daughter by the name Hope. She has now become one and the only sister in our family. We will love you and protect you all days of our life. As for you, who has come to mourn with us, God bless you, God bless you, God bless you. Nikimalizia, there are special thanks I want to give to some few families, kwa sababu sidhani kama nitasimama tena hapa. Bwana Yesu asifiwe.